Yes, ni ukweli ulio wazi kwamba moja ya lengo la taasisi za kifedha kama vile benki mbalimbali kuweza kuanzisha mfumo wa ukopaji wa utoaji wa mikopo kwa watu ilikuwa ni kuwasaidia kuunga juhudi za serikali za kukuza uchumi wa watu na kuhakikisha kwamba watu wanaweza kukuza mitaji yao kwa ajili ya maendeleo mazuri ya biashara zao. Kwa hiyo njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba mtaji wako unaweza kukua kutoka chini kwenda juu, at least biashara yako iweze kusonga mbele, ni kuweza kufanya application ya mkopo. Benki yoyote ambayo itakuwa imekuidhinisha na umeweza kuingia nao makubaliano kutokana na vigezo ambavyo wamekupatia kama vile kuweka vitu rehani, kuweka biashara yako rehani, kuweka labda kiwanja rehani au kuweka nyumba rehani na kadhalika. Lakini masharti ya mkopo huu, mimi nashauri si vema kukopa fedha kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara, lakini pia si vema kukopa fedha kwa ajili ya kwenda kuwekeza kwenye biashara ambayo unaona kabisa imedumaa. My point here ni kwamba biashara iliyodumaa ni ile biashara ambayo unaona kabisa, yani unahudumia huduma ambazo ni nzuri, lakini kwa watu ambao sio sahihi. Kama biashara yako haina msongamano wa wateja, hakuna wateja kabisa kwenye biashara yako, hata kile kidogo ulichokopo nacho bado uwezekano wa kuwauzia watu ni mdogo. Maana yake usiende kuchukua mkopo benki, utapata tabu kuulipa, kwa sababu kama hakuna wateja biashara haiwezi kuendelea. So kitu cha muhimu hapa, hakikisha una wateja ambao hauwezi kuwahudumia kwa kutumia ule mtaji uliokuwepo. Badala yake unahitaji fedha nyingine kuja kupush ili biashara iweze kusogea, lakini pia uhudumia wale wateja ambao walikuwa hawawezi kuhudumiwa na wewe kutokana na mtaji wako kuwa mdogo. Kwa hiyo ndiyo sheria ya uchukuaji wa mikopo hasa ya benki. Ukifanya hivyo, probably kutakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kupiga hatua. Hebu niambie, njia gani ambayo unatamani kuitumia? Njia gani unapenda kuitumia? Njia gani ambayo unadhani itakusaidia wewe kuweza kukuza mtaji wako? Usahau kushare kwa marafiki zako, kulike, lakini pia kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya atakapokuwekea tena. Karibu tena, mimi naitwa Festo Amos.